Bwana, siku hii hapa ya leo nipo zangu Mburahati, mtaa Kingston, sehemu ambapo anaishi yule jamaa ambaye alikuwa mshindi wa Bongo Star Search 2009, anaitwa Paschal Kassian, ambaye sasa hivi ni mwinjilisti lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za injili kutokea nchini Tanzania. Bana, huu ndo mtaa wake ambaye anaishi na nyumba ambayo yeye anaishi ni ile pale mbele, kama unavyoona nyumba njano pale ndio nyumba ambayo Paschal Kassian anaishi. Kumbuka kwamba Paschal Kassian alipata ajali juzi kati hapa na amepata madhara makubwa sana kutokana na hiyo ajali. Kwa mtazamaji wa Global TV, na hapa nipo na brother Paschal Kassian. Tumekuja kuongea naye, pia tumekuja kumpa pole na masuala mazima ambayo yamemtokea. Brother,
Salama, vipi hali?
salama salama, pole sana.
Asante sana kaka.
Kaka, kwa kwanza tu tunataka tufahamu jinsi situation ilivyokuwa, ulikuwa unatoka wapi, unaelekea wapi, mpaka ajali ilivyotokea ilikuwaje?
Situation ya ajali hii, mimi ni mhubiri na ni mwimbaji. Nafikiri naweza tu nikaanza kujitambulisha kwa Watanzania kwamba mimi ni mshindi wa Bongo Star Search mwaka 2009, na baada ya hapo kuokoka nikawa nimeamua kumtumikia Mungu moja kwa moja. Lakini moja kwa moja ina maana huduma yangu nikaanza katika uhubiri wa kuzunguka mikoa kwenda mbalimbali. Kwa hiyo ajali hii imetokea wakati ambapo natokea Kigoma kwenye mzunguko wa ziara ya mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo wakati tunatoka safari kutoka Kigoma, tulipofika pale Manyoni saa 7 usiku, driver aliweza kusinzia akapata usingizi, na watu wote ambao tulikuwemo kwenye ile gari ilikuwa ni private Noah. Kwa hiyo ajali ndipo ilipotokea hapo.
Na ndani mle mlikuwa ngapi?
Tulikuwa watu wanne, baadhi yao tulikuwa waimbaji ambao ni wanafunzi wangu ambao tulikuwa nao katika huduma, kwa sababu sitembei mimi mwenyewe kama mimi. Lakini driver ndio baada ya ajali kutokea pale aliweza kufariki pale pale. Na mwingine ambaye baada ya wiki kama mbili yeye alipata ajali upande wa shingo yake, kukawa kumetokea tatizo. Wakasema kwamba umpeleke hospitali, umejaribu madaktari kwa kadri ya uwezo wao, lakini mwisho wa siku haikuweza kuwezekana. Nikawa nimepigiwa simu na yeye amepoteza maisha. Kwa hiyo watu ambao tumebakia ni watu wawili tu, ambapo tuko wazima kama hivi unavyoona sasa hivi hapa najaribu kupata matibabu, japokuwa kuna changamoto sana katika matibabu ya ajali hii ambayo nimeipata mimi.
Okay. Na baada ya kupata ajali pale ilikuwaje mpaka kufika Muhimbili?
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo baada ya kupata ajali, kwa sababu ilikuwa ni polini pale Manyoni, ni sehemu ambapo watu wengi kwa mida ya saa 7 magari yenyewe yanakuwa yameshakatika. Kama unavyojua serikali yetu imezuia magari kutembea usiku. Kwa hiyo muda ule ambao tulikuwa tunatembea, kwa sababu tulikuwa tuna gari binafsi, kwa hiyo tumefika pale ajali itokee ni upande wa polini. Na gari iliacha njia moja kwa moja baada ya driver kupata usingizi, iliingia moja kwa moja, ilipinduka ikazunguka kama mara tatu. Kwa hiyo mimi ilinitupa moja kwa moja kutokea kwenye nyuma ya kioo cha nyuma cha ile Noah, nilitokea kule na ikanitupa kiumbali kidogo kama hatua 4 hivi. Kwa hiyo ina maana tuliingia ni polini kabisa. Sasa wakati tunasimamisha gari ili kusudi tupate msaada, kwa sababu kila mmoja alikuwa analia kivyake. Kilichotokea kwamba watu walikuwa wanapita pale, lakini wanaogopa wakijua kabisa kwamba ni majambazi ambao wametengeneza situation. Kama unavyojua nyakati za sasa hivi, huwezi ukaamini amini watu wanatengeneza mbinu ya kutafuta fedha. Kwa hiyo tulikosa msaada kwa muda wa lisali moja tukililia msaada, kwa sababu tulikuwa polini. Lakini alitokea mtu mmoja ambaye alikuwa ana gari yake ndogo, lakini kulikuwepo na watu kama watatu kwenye ile gari. Walisimama, waliposimama tulijua tumepata msaada, lakini wale watu walikuwa sio watu waaminifu. Waliposhuka wakaona tumepata ajali, cha kwanza walitusachi, wakatusachi. Mimi nilikuwa na simu, nilikuwa na pesa, kwa sababu nimetoka kwenye huduma na pesa zangu nilikuwa bado sijaziingiza katika simu. Kwenye moja kwa moja hapo wakatusachi, wakachukua na baadhi ya nguo fulani ambazo walichukua, viatu, wakaondoka. Kwa hiyo tukawa tumekosa msaada na tukaendelea kuomba. Bahati nzuri kama unavyojua Mungu hawezi kumwacha mtu mtumishi wake. Ilitokea gari moja ambapo kuna kina mama. Kama unavyojua kina mama ndio wenye huruma sana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ina maana waliposhuka na baada ya kunitambua kwamba ni mimi, nilipojitambulisha Pale ina maana kwamba wakasikia uchungu sana. Kwa hiyo ina maana wakashuka wakasema kwamba jamani, tupate msaada wapi? Wakapiga simu kwenda polisi pale Manyoni. Walipopiga simu pale kutoka Manyoni, kutoka magari, ile gari ilipokuja ilimaliza kama dakika, ilimaliza kama nusu saa ndo ikafika pale. Ndio maana kilichosababisha mpaka yule dereva akafariki ni kwa sababu ya kukosa matibabu ya papo kwa papo. Maana yake kama kungepatikana msaada hapo, ina maana kwamba asingepoteza uhai. Polisi walipokuja pale, walikuwa tayari nao wako wamelewa, walikuwa kwenye lindo. Mmoja tu ndo alikuwa anajitambua kama hajalewa, lakini pale walipofika pale walikuwa wamelewa kabisa. Hata kunyanyuliwa mguu wangu huu kupelekwa na kibofu kilivyokuwa kimeleta shida. Kwa hiyo ilikuwa kama unapondwa kwenye ile gari yao, anakuponda, unapiga makelele wewe bebe, wanakuambia huo ndo wanaume. Kwa hiyo ilionekana kama unyama. Kwa hiyo moja kwa moja tukapelekwa kwenye hospitali ndogo ya pale Manyoni, ule ule usiku saa 7 kuelekea saa 9. Kwa hiyo nilipofika pale, kutokana na ajali yangu ilivyokuwa mbaya zaidi, hata madaktari wa pale wakasema hatuna uwezo wa kutatua kushughulikia hii tatizo. Kwa hiyo ilikuwa imeshafikia takriban saa 9 kuelekea saa 11. Kwa hiyo ikabidi wasubirie mpaka itakapofika alfajiri ndipo wanipeleke kwenda wapi? Kuni Dodoma pale. Kwa hiyo asubuhi kulipopambazuka, ni watu walikuwa wamejaa sana kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeshafanya ziara mkoa wa Dodoma pale kwa kuzunguka, kwa kuhubiri na kuimba kila mtaa. Kwa hiyo watu waliposikia kwamba nimeletwa, maana ile ajali ilianza kusambaa ule ule usiku. Kwa hiyo watu wengi, watumishi mbalimbali, waimbaji mbalimbali walikuja pale Dodoma. Kwa hiyo moja kwa moja wakachukua ile gari wakatupeleka moja kwa moja mpaka sasa pale Dodoma. Kilichotokea pale cha kwanza, unajua hospitali ya Dodoma ni hospitali ambayo ni kubwa, ambayo ina madaktari bingwa kabisa, japokuwa hawawezi, kuna vifaa lakini utaalamu wanao, vifaa baadhi ambavyo haviko katika hospitali ile, ila madaktari wapo wanao uwezo, ila vifaa ama vile vitu mbalimbali vya kumhudumia mtu kutokana na ajali tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana tulipofika pale, kiukweli cha kwanza ambacho nilichofanyiwa, kwa sababu kama ningeliendelea kukaa bila kuhudumiwa, kwa sababu toka ule usiku, ina maana mimi nilipopata ajali kubwa ambayo ilikuja kuonekana ndani ya tumbo, maana baada ya kuanguka kupata ajali niliweza kupasuka kibofu humu ndani, ina maana cha kukojolea. Ina maana mle ndani sasa kile kibofu baada ya kupasuka tayari kulivizia damu, maana yake mle ndani kukavilia damu ambayo ni nyingi sana. Ina maana hata pale nilipopata ajali ule ule wakati nimetupa pale na ile gari, nilikuja kuhisi kama nahitaji kukojoa kwa ghafla sana. Mguu huu maana yake nilikuwa tayari ile nyonga ilikuwa tayari imeshafyatuka na mguu huu umeshageuka tofauti. Kwa hiyo ina maana mimi nikahisi kama labda niko sawa, nikasimamisha mguu wangu. Niliposimamisha mguu wangu, ina maana nikaona kama kiuno pamoja na huu mguu vinageuka, maana yake hakuna mawasiliano upande wa huu, tayari nyonga imeshafyatuka kabisa. Kwa hiyo ina maana nilipojisikia hali ya mkojo sana, nikajiuliza kwa nini nasikia hali ya mkojo. Kwa hiyo kidogo pale nikasema ngoja nijitahidi nifungue zipu nikojoe. Nilipojaribu kufungua zipu nikojoe, nilipokuja kushika hivi ninashika damu, halafu sasa nikajaribu kupushe mkojo kwa sababu hali ya kukojoa ilikuwa inanihitaji sana nikojoe. Sasa ina maana wakati nimepushi mkojo tayari damu zilianza kutoka, sio mkojo tena. Zilianza kutoka damu kama kiasi kwamba umechinja kuku. Kwa hiyo zilianza kuruka damu pale kupitia njia ndogo ya mkojo. Kwa hiyo moja kwa moja zilianza kuruka damu pale. Kwa hiyo niligundua kwamba tayari nina tatizo ambalo limo ndani ya tumbo. Kwa hiyo kule kulikuwa tayari kwenye utumbo, kwa ndani ya tumbo kulikuwa na mvurugano tayari, kibofu kimepasuka kinamwaga damu ndani. Kwa hiyo kilichotokea pale walipotufikisha hapo Dodoma, kwa hiyo walishughulikia kwanza tatizo la hili tumbo. Wakashughulikia kwa sababu ndio lilikuwa tatizo kubwa. Cha kwanza kabisa, kutokana na yale maumivu walijitahidi kufanya x-ray, kupima, kuangalia humu ndani, ikagundulika kwamba kwa kweli bila kumfanyia operation huyu mtu lazima atapoteza maisha. Ina maana ilichukua ule usiku, hata madaktari wa pale Dodoma kiukweli iliwapa wakati mgumu sana. Ule usiku nilipofika. Kwa hiyo ina maana ilibidi sasa wapasue, labda naweza nikaonyesha kwa sababu ni mwanaume hamna shida. Kwa hiyo ilibidi wapasue sasa ili tumbo, wakapasua moja kwa moja. Kama unavyoliona hili tumbo langu tayari lishakuwa dogo sasa hivi. Kwa sababu ilivyosemekana kwamba nilimuuliza daktari akaniambia kwamba kuna aina ya utumbo mmoja mdogo ambao umekatwa kidogo, ulipata Tatizo kidogo, wakaamua kuunga. Kwa hiyo mfumo wa jinsi ambavyo walivyochana hapa, ilibidi sasa wanizimishe ili kusudi hiyo operation iendelee. Lakini mimi nilipokuja kugundua kwamba ina maana nimekuwa sijitambui ndani ya siku mbili, manake sikuwa katika dunia hii. Ile siku ya tatu muda kama wa alfajiri, wananitoa sasa mle, si wanasema theater kwenye operation. Kwa hiyo nilianza kuhisi kama kuna watu wanaongea. Kiukweli yani kama mauti ndivyo inavyokuaga kunatisha sana. Kama mauti ndivyo inavyokuaga kunatisha sana. Kwa sababu kile kitu nilikuwa nakisikia na kijaribu kukirudia kukitafakari sasa hivi baada ya kuja kupata fahamu ndani ya siku mbili hizo, manake sasa nikaanza kuhisi kama kuna watu wanaongea huko, lakini sielewi. Hata uwezo wa kunyanyua ulimi wangu sikuwa naweza, kwa nipeleka kitandani pale. Nilipokuja kupata fahamu sasa, nilipokuja kuangalia hivi tayari nikawa nimeshashonwa, nilipasuliwa moja kwa moja kutoka chini ya kibofu pale kuja mpaka hapa kama nilivyokuonyesha. Challenge kubwa ambayo imekuja kuonekana jinsi ya upasuaji ambao wamepasua ulikuwa sio upasuaji mzuri kwa madaktari bingwa jinsi walivyozungumza, ila sasa ilikuwa haina jinsi, kwa sababu inawezekana daktari ambaye alipasua pale sio mzoefu ama ukoje, lakini mshukuru mimi kwamba Mungu amenisaidia mpaka sasa hivi na uzima, ila madaktari wengine walisema wamenipasua vibaya, na ndio maana sasa hivi kuna challenge. Na maana nimekaa hivi kwenye kitovu hapo ndio kumenisumbua mpaka sasa hivi, na maana kulikuwa bado hakujaunga kabisa, kwa hiyo kumenitesa mno. Hata kunyanyuka hivi ina maana inakuwa shida, siwezi kunyanyuka, inabidi sasa hapo kuwepo na hali ya kujikaza. Ukinyanyuka hivi ina maana kunaonekana bado kuna maumivu ya kujafunga vizuri. Sasa ina maana cha kwanza ambacho walichokifanya ni ku operation ndani ya tumbo, ndicho kilichofanyika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.